Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ninafahamika kama Bwana Ezra. Kama unanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde moja, mbili, tatu ukapiga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kuweza kupromote na kukuza hichi kituo kiendelee kukua. By the way, acha nikueleze hivi. Mama Samia asipochunga, kuna vuguvugu la maandamano ya pili ambayo huenda yakapasuka Tanzania, huenda yakatendeka Tanzania hivi karibuni, endapo utawala wake na taasisi mbalimbali ambazo zinapaswa kuweza kuwatumikia wananchi wa Tanzania zitaendelea kutumika na serikali ambayo iko mamlakani na zitaendelea kuwaongoza wananchi kiudikteta. Kikosi cha wanasheria Tanzania kimeweza kumshauri Mama Samia kwamba asipochunga kuna mlipuko wa maandamano makali ambayo yatatendeka Tanzania hivi karibuni, na asipochunga yeye ndiye atakuwa mwathiriwa mkubwa. Huyu ama kikosi hichi cha mawakili kimeweza kuzungumza, au kipende kikosi cha wanasheria Tanzania kimeweza kuzungumza saa chache baada ya jeshi la polisi Tanzania kutoa orodha ya watu 10 kwamba wao ndio waliweza kuchochea maandamano Tanzania, kipindi ambapo Mama Samia Suluhu alipokuwa anaapishwa kama rais, alisema kwamba wale ambao walikuwa wanaandamana Tanzania walikuwa ni Wakenya. Itawezekanaje tena watu 10 Tanzania wanatafutwa eti kwamba wao ndio waliweza kuhamasisha na kuchochea maandamano? Kwa hivyo hichi kikosi cha wanasheria kimeweza kumwambia Samia asipochunga huenda akang'atuliwa mamlakani. Na mnaelewa madhara ya maandamano ambayo yasiyokoma. Katika mitandao yao ya kijamii wakiongozwa na rais wao wa wanasheria Tanzania, rais wa wanasheria Tanzania Boniface Mwabukusi ameweza kuchapisha taarifa nzito kuelekea kwa utawala wa Mama Samia Suluhu usiku wa leo. Amechapisha hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Naomba tuweze kuzichanganua kwa undani na kwa mapana na marefu. Akaanza hivi: sijui jeshi la polisi wanatuelewa tunapowashauri. Amesema hivi, wao kama timu ya mawakili wanasheria kutoka Tanzania wamejaribu kushauri kikosi cha jeshi la polisi Tanzania wasiongoze kwa mabavu. Wao wanapaswa kuweza kuwatumikia wananchi, bali sio kutumikia utawala. Je, ni Mungu anazidi kuufanya moyo wa jeshi ili kuwa mgumu? Mpaka kauliza hivi, je, ni Mungu aliye juu mbinguni anaufanya moyo wa jeshi la polisi Tanzania kuwa mgumu zaidi wa kutosikia, wa kutoelewa? Kaendelea kusema hivi, kuna safari ya maangamizi ya taifa ambayo jeshi hili la Tanzania linataka kutupeleka kwa kasi ya 5G. Wenye hekima katika taifa waumeni sikio hawa watu. Akaeleza hivi, kuna safari ya maangamizi. Anamaanisha hivi, kuna maandamano ambayo huenda yakazuka Tanzania, maandamano ambayo yasiyokoma, na huenda yale maandamano yakazaa maafa zaidi, kwa sababu hakuna mtu ambaye atataka kurudi majumbani. Na anasema kwamba hawa maafisa wa polisi wanachangia kwa mwendo wa 5G, kwa kasi ya 5G. Wakauliza hivi, wale watu ambao mko na hekima Tanzania, tafadhali Jaribu kuwashauri hao watu. Sisi kama watu wa sheria tumejaribu kuwashauri hawa maafisa wa polisi, wamekataa kutusikia. Kwa nini? Jeshi hili linafanya siasa kwa kutumia risasi. Linafanya kazi kubwa ya kuharibu haki, umoja na utawala bora ndani ya nchi, na mara zote limekuwa chanzo cha vurugu. Kwa hivyo huyu mwanasheria mkuu wa wanasheria Tanzania, au kipenda rais wa wanasheria Tanzania, anasema kwamba hili jeshi la polisi Tanzania ndilo limekuwa likichangia vurugu Tanzania, ndilo limekuwa likiwatia wananchi hasira mpaka wanaamua kuandamana. Wao wanaleta siasa mpaka ndani ya kikosi cha polisi. Kaendelea kusema siku hizi kuwa Chadema ni uhaini. Kukohoa karibu na jengo la polisi siku hizi ni kunaweza kuwa uhaini. Hata kupinga na kukosoa serikali ni uhaini. Au kupinga na kukosoa vitendo vya utekaji ni uhaini. Wanataka tuwe jamii ya mazombi. Anauliza hivi kwa sababu viongozi wengi ambao wanazidi kutekwa nyara na kukamatwa Tanzania ni viongozi wa chama cha upinzani ambacho ni Chadema. Na viongozi hawa wakifikishwa mahakamani wanafunguliwa makosa ya uhaini. Tuanzie Tundu Lissu akafunguliwa makosa ya uhaini, treason. John Heche akafunguliwa mashtaka ya uhaini, treason. Humphrey Polepole makosa ya uhaini. Na wengine ambao wameweza kukamatwa leo uhaini. Kwa hivyo akasema kwamba siku hizi ukiwa ndani ya chama cha Chadema cha upinzani Tanzania unaweza ukakamatwa dakika yoyote. Akaendelea kusema kwamba ukikohoa karibu na kituo cha polisi unaweza ukakamatwa na uambiwe kwamba unataka kung'atua serikali ambayo iko mamlakani kutoka mamlakani. Siku hizi hata kupinga serikali, kuambia serikali Mama Samia hapa bana hujafanya vizuri, hapa umekosea, hiyo ni treason, uhaini. Ndio maana kuna Watanzania ambao waliweza kukamatwa kipindi cha maandamano wakiambia Mama Samia Suluhu kwamba tunataka reformu, wakiongozwa na Nifa walifunguliwa mashtaka ya uhaini, treason. Mpaka unashangaa mtoto wa miaka 24 mwanadada anajua nini kuhusu uhaini? Kasema kwamba hawa maafisa wa polisi wanataka Tanzania wawe mazombi, yani wakiona mabaya ambayo yanatengwa ama yanatendwa na serikali ya Mama Samia wasisungumze, wakiona uporaji wa mali ya umma wasisungumze, wakiona makosa kwa jamii wasisungumze. Akaendelea kusema hivi, nani anawaroga hawa watu? Hivi wastaafu wote wenye hekima walishakufa? Tumebaki masela watupu ndani ya taifa hili? Anauliza wale watu ambao wanajua kushauri, kwani mlienda wapi Tanzania? Mjaribu kushauri hichi kikosi cha maafisa wa polisi ambao wanatumika kuendeleza vurugu Tanzania. Chadema ndiyo chama pekee cha ukweli cha upinzani. Kukubali Chadema kushambuliwa kwa namna hii ni kukubali kuubaka na kuunajisi siasa yetu ya vyama vingi. By the way, kukubali vyama ama kukubali viongozi wa vyama kuendelea kukamatwa, kufunguliwa mashtaka ya uchonganishi ama mashtaka ambayo hayapo, mashtaka ambayo ni ya kuchongwa, ni kuua uhuru wa vyama, yani demokrasia. Katika taifa la Tanzania kuna demokrasia ya vyama vingi, lakini inaonekana kwamba chama cha CCM kinataka kuua uhuru wa vyama Tanzania. Ukiwa kwenye vyama vya upinzani hauna uhuru wa kukosoa serikali ya Samia. Ukikosoa wewe ndani. Ukikosoa bwana ama ukikosoa Bi Samia Suluhu, ndani. Ukisema kwamba uporaji ni mbaya wa pesa za mali ya umma, ndani. Mpaka huyu Mwabukusi ambaye ni rais wa wanasheria amesema kwamba ameona aibu kukuwa mwanasheria ndani ya Tanzania. Ameona aibu kukuwa rais wa wanasheria Tanzania kwa sababu ushauri wao ambao wanajaribu kutoa hautiliwi maanani, bali hao maafisa wa polisi ndio wanachangia vurugu Tanzania. Hebu niambie, ukijaribu kusema kwamba hakuna kazi unakamatwa, unaambiwa huo ni uhaini. Ukijaribu kusema kwamba gharama ya maisha ni kubwa Tanzania, unakamatwa ndani, uhaini. Sasa hata ukienda msala huo ni uhaini, ukienda haja kubwa ni uhaini. Uhaini Tanzania umekuwa kama njia moja ya kutaka kunyamazisha wa Tanzania. Na kitu ambacho kimeweza kuchochea rais huyu wa wanasheria Tanzania Boniface Mwabukusi kuweza kuzungumza haya ni baada ya jeshi la polisi kutoa orodha ya watu 10 ambao wanasema kwamba ndio waliweza kuchochea maandamano Tanzania, wakiongozwa na Askofu Gwajima wa Tanzania. Chapisho hilo la maafisa wa polisi ambalo limeweza kukasirisha huyu kiongozi wa wanasheria lilisema kwamba pia kufuatia uchunguzi na ushahidi uliokusanywa hadi sasa, jeshi la polisi linawasaka kwa ajili ya kuwakamata wafuatao: Askofu Josephat Gwajima, namba 2, Brenda Jonas Rupia, namba 3, John Munyaka, namba 4, God bless Jonathan Lema, namba 5, Mchuma Maximilian Kudutu, namba 6, Deogratias Cosmas Mwiyila Mahinyila, namba 7, Boniface Jacobs, namba 8, Hilda Newton, namba 9, Award Kalonga na namba 10, Amani Golugwa ambaye ni kiongozi wa chama. Amani Golugwa ni kiongozi wa chama cha Chadema, na kulingana na jeshi la polisi Tanzania anasema kwamba ndio waliweza kuchochea maandamano Tanzania. Kumbuka kwamba maandamano yale ya Watanzania yalikuwa anasema kwamba no reform no election. Wacha niweze kuuliza hivi mpenzi mtazamaji, taasisi ambazo zinapaswa kuweza kuleta imani kwa wananchi zimeweza kugeuka na kuanza kupiga siasa na kutumika na serikali ambayo iko mamlakani. Ni kwa nini hizi taasisi, moja, jeshi la polisi; mbili, DCI, uchunguzi na upelelezi Tanzania, jeshi la wananchi Tanzania, lisisimame imara na likatae udikteta kama huu? Tusemezane tu kweli, mbona wasisimame wakatae udikteta kama huu? Angalia, wananchi Tanzania wanakamatwa na jeshi la polisi bila hatia. DCI ya Tanzania imekataa kufanya uchunguzi ili waweze kuleta matumaini Tanzania kwa kuwakamata wale wote ambao walihusika kuwaua wananchi kipindi cha maandamano Tanzania ya kupinga uchaguzi. Kuni radhi kwa hilo, kuni radhi kabisa. Yule kijana wangu anakohoa kidogo, homa. Wanauliza hivi, mbona DCI isiwajibike ifanye kazi yao, iweze kuwakamata wale wote ambao walikuwa wanawaua wananchi, mpaka kuanza kuwatafuta viongozi wa chama cha Chadema eti kwamba wao ndio waliweza kuchochea maandamano? Sote tunajua vichochezi vya maandamano ya Tanzania vilikuwa vifuatavyo. Number 1, walikataa uchaguzi wa kiongozi mmoja ambaye alikuwa ni Samia. Viongozi wengine upinzani kutoka kwa chama cha ACT Wazalendo, kutoka kwa chama cha Chadema walizuiliwa. Namba 2, wananchi, kisingizio kingine ambacho kiliweza kufanya wananchi kuandamana ni kutaka reformu, katiba mpya. Namba 3 ni kutaka viongozi wote ambao walikuwa wamekamatwa waachiliwe huru. Namba 4, uchaguzi wa huru na haki. Namba 5, udikteta uishe Tanzania. Namba 6, gharama kubwa ya maisha. Mbona jeshi la polisi lisikamate hivi vichochezi? Waanze kukamata Samia kwa kukataa kuleta katiba mpya. Waanze kukamata aliyekuwa ama waanze kukamata huyu mtu wa tume ya uchaguzi Tanzania kwa kukataa kuunda uchaguzi wa haki na huru. Wakamate hawa viongozi ambao wamechochea mpaka viongozi wa upinzani wanakamatwa, wanawekewa kesi za mchongo. Mbona hivi ndivyo vichochezi? Mbona waende kuwatafuta wananchi? Hawa watu, jeshi la polisi, taasisi ya DCI Tanzania, jeshi la wananchi Tanzania, hivi vyote ndivyo vinachochea, hata Mama Samia, ndivyo vyote vinachochea Watanzania kuendelea kuandamana. Sijui wazo lako ni lipi? Ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekuandalia. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza.